Bwana, leo nakuletea listi ya mastaa wa kike ambao ni wafupi kinoma noma, lakini kitu ambacho nakifurahia kutoka kwao, wakivaa magauni wanapendeza sana. Yani you can imagine hawa mastaa ni wafupi, lakini hopefully utanielewa vizuri kabisa namna ambavyo utawaona, na kama utakuwa ushawahi kuona live utaniamini kitu ambacho nakizungumzia. So miongoni mwa hao mastaa ambao tunawatazama siku ya leo ni Hamisa Mobetto. Unajua Hamisa Mobetto watu wengi wanamfahamu kama ni mrefu, labda kutokana na viatu ambavyo anavivaa, sometimes kutokana na nguo ambazo anazivaa na location labda ambazo anazipiga hivyo yani. Lakini Hamisa Mobetto ukimtazama vizuri kabisa, Hamisa ni mfupi, na ukitaka kufahamu Hamisa kama ni mfupi, akutane na mtu kama Diamond Platnumz, akisimama naye utaelewa ni Hamisa Mobetto huyu huyu ambaye ninamuona, au huyu ni Hamisa Mobetto gani? Kwa sababu Hamisa Mobetto na ufupi fulani hivi, sio ule ufupi sana, ufupi wake ni wa kawaida, yupo simple, lakini ana ufupi ambao akivaa gauni, akivaa nguo yoyote ile inamtoa kinoma noma, yani inamtoa big time. And of course kitu ambacho nakipenda kutoka kwake ni namna ambavyo anajizingatia sana kwenye mwili wake, anazingatia fashion zake. And of course ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao wanaitwa vivutio vya taifa hapa Bongo. Kama ufahamu, star wa kike ambaye alikuwa anaitwa kivutio cha taifa ndiyo huyu hapa Hamisa Mobetto, anaitwa kivutio cha taifa, si ndio? So Hamisa Mobetto ni miongoni mwa wastaa ambao wameingia kwenye listi yetu. Ufupi wake ndiyo urembo wake. So kama wewe uamini mtu mfupi anaweza kavaa gauni refu na likamtoa, Hamisa Mobetto ni miongoni mwa hao masaa. Yani Hamisa bwana avae nguo ya seli yoyote ile, hata ukimpa magunia lazima atavaa na atapendeza vizuri kabisa, yani kabisa. So Hamisa Mobetto ndo ambaye tumeanza kumtazama kwenye listi yetu siku ya leo. Unaweza kaona namna ambavyo anapendeza hivyo, yani main hatari kabisa. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata hapa, tunaenda kumtazama Fahyvanny. Fahyvanny bwana, sasa huyu hopefully mnamfahamu. Hapa sihitaji maelezo mengi sana kuaminisha kwamba Fahyvanny ni mfupi, kwa sababu huaga tunamuona. Unaweza ukaona hapo namna ambavyo ana sound, lakini pia hapa pia ni mfupi sana. Yani hapo amevaa high heels, lakini kama unavyomuona hivyo. So Fahyvanny ni mfupi then ana mwili mdogo, lakini kitu ambacho mimi kinanishangaza, Fahyvanny anapendeza sana akivaa magauni, na magauni yake yanakuwa kwenye fashion fulani hivi amazing kabisa. And of course hizo fashion ambazo huaga anazitengeneza zinamkaga vizuri sana sana sana. Sifahamu ni stylist gani au ni designer gani ambaye huaga anamzingatia, lakini kitu ambacho mimi nakifahamu kutoka kwa Fahyvanny ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao wanapendeza sana na wanazingatia sana swala zima la muonekano na mavazi. Yani iko ni kitu ambacho wanakizingatia na hawataki kabisa kiwapite. Kama Fahyvanny ni mrembo ambaye kwanza misha za picha kwake ni kitu cha kawaida sana, na ni miongoni mwa wale mastaa ambao huwaga wanapiga picha za majarida, picha kwa ajili ya kutangazia biashara fulani, picha kwa ajili ya endorsement na vitu kama hivyo. Hivyo ndio vitu vyake. And of course akipiga picha za aina hiyo huwaga anapendeza kinoma noma, yani anapendeza big time. So Fahyvanny bwana, yeye magauni anamkaa vizuri kabisa na huwezi kuamini kama Fahyvanny akivaa magauni anapendeza. Lakini hivyo ndivyo ambavyo mimi nakwambia. Na Fahyvanny ufupi wake labda nimfananishe na nani? Na Kajala, kwa kuwa Kajala na mwili mkubwa kidogo, na ndio maana huwezi kuamini kama hawa wanaweza kafanana kwenye ufupi wao, lakini wote ni wafupi sana, si ndio? So Fahyvanny kaingia kwenye listi yetu na tumemtazama hapo. Kama nilivyosema, kwake sihitaji maelezo mengi kuamini kwamba yeye ni mfupi. So tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Nandy kaingia kwenye listi yetu. Nandy bwana, kwanza jina lake linanivutia sana kama ilivyo Nandy, si ndio? Nandy ni mfupi kinoma noma, na yeye ni mfupi, ana mwili mdogo na ni kama Fahyvanny tu namna ambavyo ana sound. Sema sifahamu sasa nani kamzidi mwenzake hapa, kwa sababu wote ni wafupi sana, lakini Nandy yeye kuvaa magauni sio asilimia kubwa sana, na magauni ambayo huwaga anavaa ni magauni fulani hivi yale mafupi mafupi, havagi magauni marefu kama ambayo wanavaa hao wengine ambao wamepita hapo nyuma. Yeye magauni mafupi na huwaga yanampendeza na yanamtoa kinoma noma, lakini huwaga anapenda sana kuvaa vipensi. Kama hapa alivaa Kipensi fulani hivi na kibrouse cha gold na kilimtoa kinoma noma. So Nandy bwana ni mfupi kwelikweli, na ukitaka kuamini Nandy ni mfupi, utaona akifanya video na Alikiba namna ambavyo anaonekana kama ni mdogo wake fulani hivi, si ndio? Nandy bwana sijui nimfananishe na nani, labda na huyo Fahyvanny, maybe wanalingana kidogo kwenye ufupi wao, kwa sababu wote ni wafupi sana. Lakini kitu ambacho mimi nakienjoy na nakipenda kwa Nandy, yeye ana confidence zote, yani yeye ufupi wake hachukulii kwamba ni kitu fulani hivi ambacho kitamfanya asipendeze kwenye magauni. Lakini kitu ambacho pia kinanifurahisha kwa Nandy, sio yule mtu mrembo ambaye anapenda kuvaa high heels sana, anavaga tu viatu vya kawaida na bado anaonekanaga vizuri sana. Lakini pia waga anavaga viatu ambavyo vina soli kubwa kumnyanyua kidogo, kumpeleka kwenye muonekano wa urefu, si ndio? Yani ufupi usionekane sana kama ambavyo wenyewe wananzengo unafahamu. So Nandy bwana anapendeza kwenye fashion yoyote, huo wengine ni utani tu, lakini ukimletea fashion yoyote na muonekano wake namna ambavyo ulivyo, rangi yake, mwili wake mdogo mdogo, anapendeza sana sana sana. So Nandy ameingia kwenye list yetu, na yeye kwenye swala zima la kupendeza ni kitu ambacho anakizingatia kinoma noma. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama Kajala, pia kaingia kwenye list yetu, and of course unapomzungumzia Kajala unazungumzia miongoni mwa mastaa wa kike ambao kwanza wamejenga brand zao kwa muda mrefu, and of course na enjoy lifestyle yake. Sasa hivi yupo kimya sana, hana habari na mtu mwingine. Unajua mwaka jana ulikuwa ni mwaka fulani hivi wa Kajala, alikuwa na trend kinoma noma, ulikuwa kupita kwenye Instagram lazima utakuta stories za Kajala, lakini sasa hivi napenda life lake na la mtoto wake, kuna namna wamejitune vizuri kabisa. So ukimzungumzia Kajala, bwana Kajala ni mfupi sana, mwili tu ndio ambao unambeba. Kajala ni mfupi kinoma noma, yaani kama umekutana naye utakuwa unanielewa ni kitu gani ambacho najaribu kukizungumzia hapa, kwa sababu nitapata tabu sana kukuelewesha, lakini ni kitu ambacho kipo real, ni kitu ambacho kinaonekana. Lakini ukiachana ufupi wake, akivaa magauni anamtoa sana. I don't know, labda mwili wake ndio ambao unambeba. Mwili pia unabeba sometimes kwenye haya magauni ambayo yanavaliwa na hawa mastaa wetu, lakini swala zima la ufupi, mshikaji wetu ni mfupi sana sana sana, Kajala Frida. Na hilo gauni ambalo unaliona hapo pia ni moja kati ya gauni ambalo limewahi kumtoa katika magauni ambayo amewahi kuyavaa. So Kajala kaingia kwenye list yetu na tumemtazama hapo. Tuangalie mpaka nafasi ya mwisho, na hapa tunaenda kumtazama Queen Lina Toto ndo ambaye anatumalizia list yetu. Huyu ni mke au mpenzi wa Dogo Janja, na yeye bwana ana mwili kama Kajala, yani mwili fulani hivi mkubwa mkubwa, shape fulani hivi ambaye imetulia, lakini ni mfupi bwana, yani ni mfupi kinoma noma. Ukitaka kuamini hilo, akisimama Dogo Janja, Dogo Janja ndio anaonekana mrefu. Yaani unajua mwili wa Dogo Janja, sasa yeye akisimama Dogo Janja, Dogo Janja anaonekana ni mrefu. So you can see namna ambavyo ni mfupi kinoma noma, yani mfupi to the maximum. So Queen Linda anatumalizia list yetu siku ya leo katika hao masaa wa kike ambao tumetazama ni wafupi lakini wanapendeza kinoma noma akivaa magauni. Wewe pia unaweza kaandika kwenye sema comment, nadhani ni saa yupi ambaye ni mfupi zaidi kati ya wenzake hapo. Make sure subscribe na turn on notification ili kuanza kupata habari ambazo zinaweka hapa. Mpaka tungine tena, bye bye.